Waziri wa Mali asili na Utalii Dr. Khamis Kigwangala Januari 10 amezindua kamati maalumu ya maadhimisho ya mwezi wa Urithi wa Taifa kwa ajili ya kukuza utalii nchini. Wakati wa uzinduzi huo, Kigwangala amesema maonyesho hayo yatasaidia kuitambulisha nchi na vivutio vyake sanjari na kuongeza kasi ya maendeleo ya sekta ya utalii.
Sekta ya utalii imekuwa mhimili muhimu katika ukuaji wa uchumi wa taifa letu, ambapo kwa mwaka 2017 sekta ya utalii imechangia dola za Kimarekani bilioni 2.1 na takriban asilimia 25 ya fedha za kigeni ambazo taifa letu lilipata. Takwimu pia zinaonyesha kuwa mwaka 2016 idadi ya watalii waliotembelea nchi yetu walifikia milioni 1,284,279. Katika taarifa yake ya sita ya maendeleo ya uchumi inayoitwa Unlocking the Potential of the Tourism Industry for Tanzanians, Benki ya Dunia inaonyesha kuwa mapato ya utalii yatakuwa kila mwaka na kufikia dola za Marekani bilioni 16 ifikapo mwaka 2025.
Naye mkuu wa mkoa wa Arusha Mrisho Gambo amesema maonyesho hayo ambayo yanatajwa kuwa makubwa yatasaidia kuongeza idadi ya watalii kutokana na mikakati itakayowekwa na kamati.
Kwenye mikakati ambayo iliyopo, tutaweka utaratibu pia kuhakikisha kwamba kupitia maadhimisho haya ya mwezi mmoja tunaweka mkakati wa kuongeza idadi ya watalii katika nchi yetu. Maana nimetoa mfano, kwa mfano nchi ya Ufaransa ambayo ina wananchi karibuni milioni 80 na watalii wanaopata wanafika karibuni milioni 80, sawa sawa na mwananchi unakuta mmoja mtalii mmoja. Lakini ukienda pia nchi kama ya Mauritius na wenyewe pia wako kama 1.2, watalii wanaowapata ni around pia 1.2 kama mwananchi mmoja mtalii mmoja. Tanzania tuko zaidi ya milioni 45, lakini watalii wetu wako around 1 million, na ambao ukienda deep zaidi unaweza kuona kuna changamoto kubwa sana. Kwa hiyo tuna kazi kubwa ya kutumia pia maadhimisho haya kufanya promotion ya utalii wetu wa nje, lakini pia na utalii wetu wa ndani. Bado Watanzania wengi sana hawajaweza kuwa na mapenzi na hifadhi zetu, kuwa na mapenzi na tamaduni zetu, kiasi ambacho wageni wanahudhuria ni wengi zaidi kuliko Watanzania.
Kwa upande wake, msanii Jokate Mwegelo amesema hii ni fursa adhimu kwa sekta ya utalii ya Tanzania, kwani itaongeza soko la utalii wa ndani na wa nje.
Miaka mingi tumekuwa tukijadili jinsi gani ambavyo tutaweza kutangaza urithi wetu, vivutio vyetu, kile ambacho ni cha kwetu sisi kama Tanzania, kwanza kwetu sisi wenyewe wa Tanzania, lakini vile vile watu wa nje wakapenda wakatamani na tukakuza utalii wetu wa ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo nadhani mchakato huu ni mchakato ambao umekuja wakati sahihi, na napenda nichukue fursa hii mimi kama Jokate, kama mdau wa vijana, kama mdau wa maendeleo ya nchi yangu, kama mpenda utalii, kumshukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa kuweza kuona umuhimu wa kufanya tukio kama hili la urithi, ambao sasa hivi tuko kwenye mchakato wa kuweza kujua tutatumia jina gani, tutafanyaje, kutakuwa kuna activities zipi, lakini kwa hatua yake ya awali ya kuona umuhimu wa kuwa na tukio kama hili ili kuweza kukuza utalii ndani ya nchi na nje ya nchi, na tukajibrand, tukaona matukio yetu na sisi kama wenzetu, umeelewa? Tukienda Brazil watu wana ile wanasema carnival, si ndio? Ukienda sijui Uingereza kuna ile Glastonbury, wana matukio ambayo ni makubwa na yanawatambulisha kimataifa na yanavutia watu ndani ya nchi. Nasisitiza kwa sababu ni muhimu sisi wenyewe tukapenda hivi vitu na tukavishabikia kabla hatujategemea wenzetu wakavishabikia.